Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya kwanza. Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme, na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate moto. Basi wakatafuta kijana mzuri mpakani mwote mwa Israeli, wakamwona Abishagi Mshunami, wakamleta kwa mfalme. Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua. Ndipo Adonia mwana wa Hagit akatakabari, akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake. Tena baba yake hakumchukiza wakati wowote kwa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalom. Akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia wakamfuata. Ila Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Nathan nabii na Shimei na Rei na mashujaa wa Daudi, nao hawakuwa pamoja na Adonia. Adonia akachinja kondoo na ng'ombe na vinono karibu na jiwe la Zohereth lililo karibu na chemichemi Rogeli. Akawaita ndugu zake wote wana wa mfalme na watu wote wa Yuda watumishi wa mfalme, ila Nathan nabii na Benaya na mashujaa na Suleiman nduguye hakuwaita hao. Ndipo Nathan akamwambia Bathsheba mamaye Suleiman akasema, je, hukusikia ya kuwa Adonia mwana wa Hagit anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Haya basi, nikupe shauri, tafadhali upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Suleiman. Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema, hakika yake Suleiman mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Tazama, wakati ule utakapokuwa katika kusema na mfalme, mimi nami nitaingia nyuma yako na kuyahakikisha maneno yako. Bathsheba akaingia ndani kwa mfalme ndani ya chumba chake, naye mfalme alikuwa mzee sana, na Abishagi Mshunami alikuwa akimtumikia mfalme. Bathsheba akainama akamsujudia mfalme, naye mfalme akamuuliza, wataka nini? Akamwambia, bwana wangu aliniapia mimi mjakazi wako kwa Bwana Mungu wako ya kwamba bila shaka Sulemani mwanao atamiliki baada yangu, yeye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi. Na sasa angalia, Adonia anamiliki, na wewe bwana wangu mfalme huna habari. Tena amechinja ng'ombe na vinono na kondoo tele, na kuwaita wana wa mfalme wote pia na Abiathari kuhani na Yoabu jemedari wa jeshi, ila Suleiman mtumishi wako huyu hakumwita, e mfalme bwana wangu. Macho ya Israeli wote yanakuelekea wewe, kwamba waambie ni nani atakayeketi katika kiti chako cha enzi baada yako, e mfalme bwana wangu. Ama sivyo itakuwa bwana wangu mfalme atakapolala pamoja na baba zake, mimi na mwanangu Suleiman tutahesabiwa kuwa waharifu. Basi tazama, alipokuwa katika kusema na mfalme, Nathan nabii aliingia. Wakamwambia mfalme wakasema, tazama Nathan nabii. Naye alipoingia ndani mbele ya mfalme akamsujudia kifudifudi. Nathan akasema, e mfalme bwana wangu, je, wewe umesema ya kwamba Adonia atamiliki baada yangu, ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi? Maana leo ameshuka na kuchinja ng'ombe na vinono na kondoo tele, naye amewaita wana wote wa mfalme na majemedari wa jeshi na Abiathari kuhani. Tazama, wanakula na kunywa mbele yake wakisema, na aishi mfalme Adonia. Walakini mimi mtumishi wako na Sadoka kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Suleiman mtumishi wako sisi? Je, bwana wangu mfalme ndiye aliyetenda jambo hili bila kutujulisha sisi watumishi wako ni nani atakayeketi katika kiti cha enzi cha bwana wangu mfalme baada yake? Ndipo mfalme Daudi akajibu akasema, niitieni Bathsheba. Basi akaingia ndani kwa mfalme, akasimama mbele ya mfalme. Naye mfalme akaapa akasema, Bwana aishivyo, aliyenikomboa roho yangu katika shida zote, hakika yake nitafanya leo kama vile nilivyokuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, nikasema, kwa yakini Sulemani mwanao atamiliki baada yangu, naye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi badala yangu. Ndipo Bathsheba akainama kifudifudi akamsujudia mfalme akasema, Bwana wangu mfalme Daudi na aishi milele. Naye mfalme Daudi akasema, niitie Sadok kuhani na Nathan nabii na Benaya mwana wa Yehoyada. Nao wakaingia ndani ya mfalme, ndani mbele ya mfalme. Naye mfalme akawaambia, twaeni pamoja nanyi watumishi wa bwana wenu, mkampandishe Suleiman mwanangu juu ya nyumbu wangu mimi, mkamtelemshe mpaka Gihon. Kisha Sadoki kuhani na Nathani nabii na wamtie mafuta huko awe mfalme juu ya Israeli. Kapigeni panda mkaseme, Mfalme Suleiman na aishi. Kisha pandeni juu nyuma yake, naye atakuja ili aketi katika kiti changu cha enzi, kwa maana atakuwa mfalme badala yangu, ndiye niliyemweka awamiliki Israeli na Yuda. Basi Benaya mwana wa Yehoyada akamjibu mfalme akasema, Amina, Bwana Mungu na bwana wangu mfalme na aseme vivyo hivyo. Kama vile Bwana alivyokuwa pamoja na bwana wangu mfalme, kadhalika na awe pamoja na Suleiman, na kufanya kiti chake cha enzi kuwa kitukufu kuliko kiti cha enzi cha bwana wangu mfalme Daudi. Basi wakashuka Sadok kuhani na Nathan nabii na Benaya mwana wa Yehoyada na Wakereth na Wapereth, wakampandisha Suleiman juu ya nyumbu wa mfalme Daudi, wakampeleka mpaka Gihon. Na Sadoki kuhani akatwaa ile pembe ya mafuta katika hema, akamtia Suleiman mafuta. Nao wakapiga panda, na watu wote wakasema, Mfalme Suleiman na aishi. Kisha watu wote wakapanda juu nyuma yake, watu wakapiga mazomari, wakafurahi furaha kubwa mno, hata nchi ikapasuka kwa sauti zao. Basi Adonia na wageni wote waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo walipokuwa wamekwisha kula. Naye Yoabu aliposikia sauti ya panda alisema, za nini kelele hizi za mji uliotaharuki? Naye alipokuwa katika kunena, tazama, Yonathan mwana wa Abiathari kuhani akafika. Naye Adonia akasema, karibu, maana wewe u mtu mwema, unaleta habari njema. Naye Yonathan akajibu akamwambia Adonia, hakika bwana wetu mfalme Daudi amemtawaza Suleiman. Tena mfalme alipeleka pamoja naye Sadok kuhani na Nathan nabii na Benaya mwana wa Yehoyada na Wakereth na Wapereth, wakampandisha juu ya nyumbu wa mfalme. Kisha Sadoki kuhani na Nathan nabii wakamtia mafuta huko Gihon ili awe mfalme. Nao wamepanda juu kutoka huko wakifurahi, hata mji ukavuma. Ndizo kelele zile mlizozisikia. Na tena Suleiman ameketi katika kiti cha enzi cha ufalme. Na tena watumishi wa mfalme walifika ili wambariki bwana wetu mfalme Daudi, wakisema, Mungu wako na alikuze jina la Suleiman kuliko jina lako, na kukifanya kiti chake cha enzi kuwa kitukufu kuliko kiti chako. Naye mfalme akainama chini juu ya kitanda chake. Na tena mfalme akasema hivi, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenipa leo hivi mtu wa kuketi katika kiti changu cha enzi, nayo macho yangu yakiwa yanaona hayo. Ndipo wageni wote waliokuwa pamoja na Adonia wakaogopa, wakaondoka, wakaenda zao, kila mtu njiani njia yake. Adonia naye akaogopa mbele ya Sulemani, akaondoka akaenda akazishika pembe za madhabahu. Akaambiwa Sulemani kusema, tazama, Adonia amwogopa mfalme Sulemani, kwani tazama amezishika pembe za madhabahu, akisema, mfalme Suleiman na aniapie leo kwamba hataniua mimi mtumwa wake kwa upanga. Akasema, Suleiman akionekana kuwa mtu wa kweli, hata unywele mmoja wake hautaanguka chini, lakini uovu ukionekana ndani yake atakufa.
Basi mfalme Sulemani akatuma watu wakamteremsha toka madhabahuni, naye akaja akamuinamia mfalme Sulemani, naye Sulemani akamwambia, enenda nyumbani kwako. Wafalme wa Kwanza sura ya 2. Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yako, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Na zaidi ya hayo umejua alivyonitenda Yoabu mwana wa Seruya, yaani alivyowatenda majemedari wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kuimwaga damu ya vita wakati wa amani. Akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu alivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwachie mvi zake kushukia ahera kwa amani. Lakini uwafanyie mema wana wa Barzilai Mgileadi, wawe miongoni mwao walao mezani pako, kwa jinsi walivyonijilia nilipokuwa nimekimbia mbele ya Absalom ndugu yako. Hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenyamini wa Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipokwenda Mahanaimu, lakini akashuka kunilaki kule Yordani, nami nikamwapia kwa Bwana nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga. Basi kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe u mtu wa akili, nawe utajua ikupasayo umtendee, na mvi zake utazishusha ahera pamoja na damu. Basi Daudi akalala na babaze, akazikwa mjini mwa Daudi. Na siku alizotawala Daudi juu ya Israeli zilikuwa miaka 40. Huko Hebroni alitawala miaka 7, na katika Yerusalemu akatawala miaka 33. Basi Suleiman akaketi katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na ufalme wake ukawa imara sana. Ndipo Adonia mwana wa Hagit akaja kwa Bathsheba mamaye Suleiman, naye akasema, je, umekuja kwa amani? Naye akajibu, kwa amani. Tena akasema, nina shauri ninalotaka kukuambia. Naye akamwambia, sema. Basi akasema, wajua ya kwamba ufalme ulikuwa wangu, na Israeli wote wakaniwekea nyuso zao ili nimiliki mimi. Walakini sasa ufalme umegeuka kuwa wake ndugu yangu, kwa maana ulikuwa wake kutoka kwa Bwana. Basi sasa nina haja moja ninayokuomba, usinikataze hiyo. Naye akamwambia, sema. Akasema, nena na kusihi na Sulemani mfalme, kwa kuwa hawezi kukukataza neno, kwamba anioze Abishagi Mshunami. Naye Bathsheba akasema, vyema, nitasema na mfalme kwa ajili yako. Basi Bathsheba akaingia kwa mfalme Suleiman akasema naye kwa ajili ya Adonia. Naye mfalme akainuka kwenda kumlaki, akamuinamia, akaketi katika kiti chake cha enzi. Kisha akaagiza awekewe kiti cha enzi mamaye mfalme, naye akaketi mkono wake wa kuume. Ndipo akasema, haja moja ndogo na kuomba, usinikataze. Mfalme akamwambia, omba mama, kwa kuwa siwezi kukukataza neno. Naye akasema, nataka Adonia ndugu yako aozwe Abishagi Mshunami. Akajibu mfalme Suleiman akamwambia mamaye, na mbona wamtakia Adonia Abishagi Mshunami? Umtakie na ufalme pia, kwa kuwa yeye ni ndugu yangu mkubwa. Naam, umtakie yeye na Abiathari kuhani na Yoabu mwana wa Seruya. Ndipo mfalme Sulemani akaapa Kwa Bwana akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, isipokuwa Adonia amenena neno hili juu ya uhai wake mwenyewe. Basi kwa hiyo Bwana aishivyo, aliyenithibitisha na kunikalisha katika kiti cha enzi cha Daudi baba yangu, akanifanyia nyumba kama alivyoahidi, hakika atauawa leo hivi Adonia. Mfalme Sulemani akatuma kwa mkono wa Benaya mwana wa Yehoyada, naye akampiga hata akafa. Tena mfalme akamwambia Abiathari kuhani, enenda Anathoth mashambani kwako, kwa kuwa wastahili kufa, ila leo sikuui, kwa sababu wewe ulichukua sanduku la Bwana mbele ya Daudi baba yangu, na kwa sababu wewe uliteswa kwa mateso yote baba yangu. Hivyo Sulemani akamtoa Abiathari asiwe kuhani wa Bwana, ili alitimize neno la Bwana alilonena juu ya nyumba ya Eli katika Shilo. Tena habari zikamfikia Yoabu, kwa maana Yoabu alikuwa amemfuata Adonia. Ingawa hakumfuata Absalom, Yoabu akakimbilia hemani kwa Bwana, akazishika pembe za madhabahu. Akaambiwa mfalme Sulemani ya kwamba Yoabu amekimbilia hemani kwa Bwana, naye tazama yuko madhabahuni. Ndipo Sulemani akamtuma Benaya mwana wa Yehoyada akisema, enenda umpige. Basi Benaya akaja hemani kwa Bwana akamwambia mfalme asema hivi, njoo utoke. Naye akajibu, la sivyo, ila nitakufa papa hapa. Naye Benaya akamletea mfalme habari akisema, hivi ndivyo alivyonena Yoabu, na ndivyo alivyonijibu. Mfalme akamwambia, fanya alivyonena, umpige ukamzike, ili uniondolee mimi na nyumba ya baba yangu damu aliyoimwaga Yoabu bure. Naye Bwana atamrudishia damu yake kichwani pake mwenyewe, kwa kuwa aliwapiga watu wawili wenye haki na wema kuliko yeye, akawaua kwa upanga. Wala babangu Daudi hakujua habari hiyo, yaani Abneri mwana wa Neri jemedari wa jeshi la Israeli na Amasa mwana wa Yetheri jemedari wa jeshi la Yuda. Hivyo damu yako itarudi kichwani pa Yoabu na kichwani pa wazao wake hata milele, ila kwa Daudi na kwa wazao wake na kwa nyumba yake na kwa kiti chake cha enzi kutakuwa na amani hata milele kutoka kwa Bwana. Ndipo Benaya mwana wa Yehoyada akapanda akampiga akamuua, naye akazikwa katika nyumba yake mwenyewe iliyoko nyikani. Kisha mfalme akamweka Benaya mwana wa Yehoyada mahali pake juu ya jeshi, na Sadoki kuhani mfalme akamweka mahali pa Abiathari. Tena mfalme akatuma watu akamwita Shimei akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote, kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito Kidroni, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama alivyosema bwana wangu mfalme ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi. Ikawa miaka 3 ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gathi. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia, watumwa wako wako huko Gathi. Shimei akaondoka akatandika punda wake akaenda Gathi kwa Akishi ili kuwatafuta watumwa wake. Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake toka Gathi. Naye Sulemani akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gathi na kurudi tena. Basi mfalme akatuma watu akamwita Shimei akamwambia, je, sikukuapisha kwa Bwana na kukushuhudia kusema, siku ile ya kutoka kwako ukienda mahali popote ujue hakika ya kwamba kufa utakufa? Nawe ukaniambia, neno hili nililolisikia ni jema. Mbona basi hukukishika kiapo cha Bwana na amri niliyokuagiza? Tena mfalme akamwambia Shimei, umejua uovu wote ulio uona moyoni mwako uliomtenda Daudi baba yangu. Basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani pako mwenyewe. Ila mfalme Sulemani atakuwa Amebarikiwa, na kiti cha enzi cha Daudi kitathibitika mbele za Bwana hata milele. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa, nao ufalme ukawa imara mkononi mwa Sulemani. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi, hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuuzunguka Yerusalemu. Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Suleiman naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleiman akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu, akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme.
Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Wafalme wa Kwanza sura ya 4. Basi mfalme Suleiman akawa mfalme juu ya Israeli wote, na hawa ndio wakuu aliokuwa nao: Azaria mwana wa Sadok kuhani, Elihoref na Ahiya wana wa Shausha waandishi, Yehoshafati mwana wa Ahilud mwenye kuandika tarehe, na Benaya mwana wa Yehoyada aliyekuwa juu ya jeshi, na Sadok na Abiathari walikuwa makuhani, na Azaria mwana wa Nathan alikuwa juu ya maakida, na Zabud mwana wa Nathan alikuwa kuhani rafiki wake mfalme. Na Ahishari alikuwa juu ya nyumba ya Adoram mwana wa Abda alikuwa juu ya Shokoa. Suleiman alikuwa na maakida 12 juu ya Israeli wote walioleta chakula cha mfalme na nyumba yake. Kila mtu alikuwa na mwezi mmoja katika mwaka kuleta chakula. Na haya ndiyo majina yao: mwana wa Huri mlimani mwa Efraimu, mwana wa Dekari kutoka Makasi, na Shaalbim na Beth-Shemesh na Elon Beth Hanan mwana wa Hesed katika Aruboth, na Soko alikuwa kwake, na Soko ilikuwa kwake na nchi yote ya Heferi mwana wa Abinadabu katika Nafath Dor yote. Ndiye aliyekuwa naye Tafath bint Suleiman kuwa mke wake. Baana mwana wa Ahilud katika Taanak na Megido na Beth Shean yote iliyo kando ya Sarethan chini ya Yezreel, tangu Beth Shean mpaka Abel Mehola hata kupita Yokmeam mwana wa Geber katika Ramoth Gileadi. Na kwake ilikuwa miji ya Yairi mwana wa Manase iliyomo Gileadi. Na kwake ilikuwa wilaya ya Argob iliyomo Bashan, miji mikubwa 60 yenye kuta na makomeo ya shaba. Ahinadabu mwana wa Ido katika Mahanaimu, Ahimaas katika Naftali, naye ndiye aliyemuoa Basemath binti Suleiman. Baana mwana wa Hushai katika Asheri, na Bearoth Yehoshafat mwana wa Parua katika Isakari, Shimei mwana wa Ela katika Benyamini, Giberi mwana wa Uri katika nchi ya Gileadi, nchi ya Sihon mfalme wa Waamori, na Ogu mfalme wa Bashan, naye alikuwa akida wa pekee katika nchi hiyo. Yuda na Israeli walikuwa wengi kama mchanga wa pwani, kwa wingi wa kila na kunywa na kufurahi. Suleiman akatawala juu ya falme zote toka mto mpaka nchi ya Wafilisti, na hata mpaka wa Misri walimletea tunu na kumtumikia Suleiman siku zote za maisha yake. Na vyakula vya Suleiman vya siku moja vilikuwa kori 30 za unga mzuri, na kori 60 za ngano, na ng'ombe 10 walionona, na ng'ombe 20 za malisho, na kondoo 100 pamoja na ayala na paa na kurungu na kuku walionona. Kwani alikuwa akitawala nchi yote upande Huu wa mto toka Tifsa mpaka Gaza, juu ya wafalme wote wa upande huu wa mto, naye alikuwa na amani pande zote zake zote. Yuda na Israeli wakakaa salama, kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mtini wake, tokea Dani mpaka Beersheba, siku zote za Sulemani. Tena Sulemani alikuwa na mabanda ya farasi 40,000 kwa magari yake, na wapandao farasi 12,000. Na maakida wale wakaleta chakula kwa mfalme Suleiman na kwa wote walioijia meza ya mfalme Suleiman, kila mtu katika mwezi wake, kisipunguke kitu. Shairi pia na majani kwa farasi na kwa wanyama wenye mbio wakaleta mahali walipokuwapo, kila mtu kwa kadri ya kazi yake. Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani na Kalkol na Darda wana wa Mahol. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka, naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Akanena habari za miti tangu mwelezi ulioko Lebanoni hata hisopo umeao ukutani. Pia akanena habari za wanyama na za ndege na vitambaavyo na samaki. Wakaja wa mataifa yote ili waisikie hekima ya Suleiman, toka wafalme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari za hekima yake. Wafalme wa Kwanza sura ya 5. Ndipo Hiramu mfalme wa Tiro akawatuma watumishi wake kwa Suleiman, kwani alikuwa amesikia kwamba wamemtia mafuta awe mfalme mahali pa baba yake. Kwa maana Hiramu alikuwa akimpenda Daudi siku zote. Basi Suleiman akatuma watu kwa Hiramu akasema, umemjua Daudi baba yangu jinsi alivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake kwa sababu ya vita vilivyomzunguka. Umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Nami tazama na kusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, mwana wako nitakaye mweka katika kiti chake cha enzi mahali pako ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu. Basi uamuru wanikatie miherezi ya Lebanoni, na watumishi wangu watafuatana na watumishi wako, na ujira wa watumishi wako nitakupa kama utakavyosema, kwa kuwa wajua ya kwamba hakuna kwetu mtu ajuaye kukata miti kama Wasidoni. Ikawa Hiramu aliposikia maneno yake Suleiman alifurahi sana, akasema, na ahimidiwe Bwana leo aliyempa Daudi mwana mwenye akili juu ya watu hawa walio wengi. Hiramu akatuma watu kwa Suleiman akasema, nimeyasikia yale ulioniletea, nami nitafanya kila utakalo katika habari ya miti ya mielezi na miti ya miberoshi. Watumishi wangu wataishusha toka Lebanoni mpaka baharini, nami nitaiendesha baharini ikifungwa pamoja mpaka mahali utakaponiagiza. Huko nitaifungua ili wewe uichukue. Ndipo utakapoitimiza haja yangu, ukiwapa chakula watu wa nyumbani mwangu. Basi Hiramu akampa Suleiman miti ya mielezi na miti ya miberoshi kadiri alivyotaka. Suleiman akampa Hiramu kori 20,000 za ngano, chakula cha watu wake, na kori 20 za mafuta safi ndizo Suleiman alizompa Hiramu mwaka kwa mwaka. Bwana akampa Suleiman hekima kama alivyomwahidia. Ikawa amani kati yao Hiramu na Suleiman, wakafanya maagano pamoja hao wawili. Mfalme Suleiman akafanya shokoa ya Israeli wote.
Nayo shokoa hiyo ilikuwa ya watu 30,000. Akawatuma Lebanoni kwa mwezi 10,000 kwa zamu. Mwezi mmoja walikuwako huko Lebanoni, na miezi miwili wakawako kwao. Na Adoramu alikuwa juu ya shokoa. Suleman alikuwa na wachukua mizigo 70,000 na wakatao miti 80,000 milimani. Mbali na maakida yake Suleman waliokuwa juu ya kazi 3,300, wasimamizi wa watu waliotenda kazi. Mfalme akaamuru, nao wakaleta mawe wa makubwa, mawe ya thamani, ili wauweke msingi wa nyumba kwa mawe yaliyochongwa. Na waashi wa Suleman na waashi wa Hiramu na Wagebali wakayachonga, wakaweka tayari miti na mawe ya kuijenga nyumba.